Mimi naitwa Esther Raphael, ni brand manager wa Serengeti Lite. Tuko hapa jioni ya leo kutambulisha rasmi festival kubwa sana haijaitokea Afrika Mashariki na Kati. Tunasema kwamba sasa hivi tunataka watu wakae wajue kwamba Afrika Mashariki na Kati kuna festival. Tunataka hii festival ijulikane dunia nzima. Watu wakija wanakuja kwenye festival ya East Africa. Tunaita Oktoba, Serengeti Oktoba Festival, Beer Festival. Sasa basi, kwenye hii sisi tunasema kwamba tunataka watu wajue bia zetu pamoja na tamaduni zetu kama Watanzania. Tamaduni zetu ni zipi? Tunakulaje chakula chetu? Tunachezaje mziki wetu? Tunakunywaje bia yetu? Tunachezaje michezo yetu, rede zetu, mechi za mchangani? Tunasafiri vipi baskeli zetu na bajaji zetu? Hii ndiyo Serengeti Oktoberfest ya Serengeti ambayo itakuwa inaletwa na Serengeti Lite. Kifupi ndio hicho ambacho tumewaita leo, ambayo hiyo event itafanyika kubwa tarehe 21 mwezi wa 10 hapa hapa kwenye viwanja vya Coco Beach. Na tutakuwa na wasanii wakubwa sana wa Afrika Mashariki. Nadhani kaeni karibu na kurasa zetu social media kuweza kuona headline ambayo ina hadhi ya Kiafrika Mashariki. Nikisema hivyo namaanisha nini? Tutakuwa na msanii mkubwa kutoka Tanzania, tutakuwa na msanii mkubwa kutoka Kenya, tutakuwa na msanii mkubwa kutoka Uganda, tutakuwa na msanii mkubwa kutoka South Sudan ambao watakuja kufanya show kubwa hapa Tanzania, wataenda Kenya, wataenda Uganda, wataenda South Sudan. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya leo, kwa ajili ya hilo, na tutaendelea kuona zaidi jinsi gani hiyo event itatokea. Naomba wote tuburike kwa pamoja, na lengo langu mimi ni kwamba Watanzania wote waweze kujua kwamba hii ni Serengeti Oktoberfest ikiletwa kwenu na Serengeti Lite, lakini ni festival ya Watanzania kuonyesha utamaduni wetu. Asanteni sana.
Jioni wadada na kaka katika tasnia ya habari, wafanyakazi wenzangu wa Serengeti Breweries, washirika wenzetu katika utendaji wa kazi, asanteni sana kwa kuwapo kwenu jioni ya leo. Timu yangu imeongea vya kutosha, mimi nisingependa kuongeza mengi manake nitaharibu. Cha msingi tu ningependa kueleza kwamba Serengeti Breweries ina dira, na dira yake kubwa ni kuhakikisha tunahamasisha na tunawaleta pamoja Watanzania kupitia vinywaji vyetu. Tuna vinywaji vingi kuanzia bia mpaka pombe kali ambazo leo tutawapa experience ambayo mtaiona hiyo tarehe 21. Sio hivyo tu, pia tunarudisha kwa jamii. Kuna mambo mengi tunayofanya katika jamii yetu. Sio kwamba tunauza tu, bali pia tunarudisha kile tunachopata kutoka kwa jamii. Kwa hiyo tutajaribu kuwaonyesha namna gani tunarudisha kwenye hiyo Oktoba Festival. Nadhani wengi wenu mnaweza kusema Oktoba Festival ziko nyingi. Hii ni ya tofauti. Kwa nini nasema ni ya tofauti? Kwanza inafanyika Kenya, Uganda, Tanzania na Southern Sudan kupitia bia zetu pendwa Serengeti Lite kwa Tanzania, Tusker Lager kwa Southern Sudan pamoja na Kenya, pamoja na Bell Lager Uganda. Si hivyo tu, tunahamasisha tamaduni za hizi nchi za Afrika Mashariki. Wengi wenu mmezoea beer festival, watu wanaenda kunywa bia. Sisi tunataka kuwapa experience ya unywaji gani wa bidhaa zetu, namna gani zinavyotengenezwa. Wengi wenu hamjawahi kufika viwandani, sisi tutawapa hiyo experience. Na zaidi ya yote, tunataka kizazi kipya kiweze kuhamasishwa na tamaduni za Kitanzania. Bia yetu ya Serengeti Lite kazi yake ni kuleta maendeleo chanya kwenye jamii katika fani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.